Lakini sikilizeni sasa.
Mimi sikushauri.
Tatizo nini?
Sasa cha kufanya uni wangu na kweli tufanye hivi. Hapa mimi sijala, najua mjala. Au kuna mtu amekula?
Hamna hata mmoja mwanangu.
Basi tufanye donation.
Ehe.
Donisha nini sasa?
Tuchangie hela tuende tukapate. Hauwezi ukafanya chochote, hata bangi yenyewe haivutiki au nyewe mmevuta.
Baba mwanangu mimi sina hata kitu, kwanza nina steam toka juzi mwanangu, sijala kitu mwanangu.
Sio basi pale kule mara tukaongee naye.
Bi mkubwa pale kati.
Eh, pale kwa mantilie pale.
Baba mimi juzi nimekula pale pa. Nikamwambia na naenda hapo tena narudi nikakimbia. Mpaka leo sijalipa hela.
Sasa tukiongea naye.
Wapendwa katika Bwana tumsifuni Yesu Kristo. Wapendwa katika Bwana tumsifuni Yesu Kristo.
Ndio vipi?
Habari zenu?
Habari ya kabisa kaka.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Bwana, samahani, si mara kwanza kumiona mnaketi tu hapa, napita naenda zangu shughuli zangu nakuja narudi. Lakini nimekuta mmekaa tu. Hamna shughuli za kufanya wapendwa.
Zipo kwani vipi?
Sasa mimi singependa mkae vijiweni, ningependa tuwe tunashirikishana katika kwenda kusikiliza mahubiri na maneno ya Mungu, kwa sababu dunia hivi sasa kila kitu ni ubatili. Naona mmekaa kwa kukaa hapa mnapotezana.
Oh, nikuulize swali. Nikuulize swali. Wewe hauna kazi ya kufanya mwanangu hapo?
Nena. Mimi kazi yangu mojawapo ni hii ya kuja kuwahamasisha na kumshawishi muweze kumrejea Mwenyezi Mungu kwenda kumwabudu.
Oh, umesubiri kwanza nikuulize swali. Wewe kuna wewe una shughuli ya kufanya mwanangu hapo? Hebu mpaka utoke huko, utoke huko.
Shughuli za kufanya ninazo.
Kijiji kizima mwanangu uje kufuata sisi hapa.
Ndiyo.
Kwa maana sisi hatujahamasisha, hao tuna akili zetu.
Mnazo akili, sijakataa kama hamna akili, akili mnazo. Isipokuwa ninachotaka msikae kijiweni, mtafute shughuli za kufanya.
Baba mwanangu mimi na njaa mwanangu. Kutoka ukiongea hivyo unaona unanipotezea kabisa, unaniuliza njaa. Baba, hebu ongea naye mwanangu. Mimi simuelewi kwanza.
Mimi sita cha kuongea naye kabisa yani. Mimi sijajua amekuja kufanya. Kwanza hii tabia ya kuja kuja maskani yani kwamba bila taarifa maalum imetoka wapi?
Simuelewi kwanza. Nani kwanza kukupa kibali kuja hapa kwanza?
Nisikilizeni basi.
Wewe kaka, kama kazi unayo bado, niwamshe mazela yangu hapa tukapige kazi hiyo.
Mimi vijana, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, na ukimcha Mungu ni chanzo cha maarifa, ndio mtu unaweza kupata shughuli za kufanya, mfano kazi. Kwa mfano wewe umekaa hapa kijiweni hauna kazi yoyote, huna kitu ambacho unajifunza. Kwa hiyo napenda tuandamane, tuwe pamoja katika kuitenda kazi ya Bwana.
Wewe mwana sisi hatuna maarifa, si ndio?
Nimeiona hamna maarifa, ndio maana nimekaa kijiweni, hamna kitu cha kufanya.
Tuambie maarifa gani uliokuwa nayo wewe? Ndio kubeba kitabu iko au?
Maarifa tunayopata hapa,
Nani kakwambia maarifa humu wewe?
Acha ushamba wewe.
Kaka tutakuzingua.
Wewe subiri kwambia hicho kitabu ndio unasema maarifa ipo humu. Wakati hichi kitabu kwa mzee nani pale anacho kama hiki mwanangu, afu ndio maarifa nayo.
maarifa yote yako hapa. Hebu turejee basi baadhi ya mistari.
Mstari.
Ukiangalia Luka 10:16-18 yakwambia, awapokeaye ninyi anipokea mimi, awakatae ninyi anikataa mimi.
Unasema oa, subiri kwambia. Subiri, nimekwambia nimekupokea wewe au si?
Lazima mnipe fursa ya kuzungumza na nyinyi.
Kwa sababu nimekupa fursa ya kuongea, wewe hujaongea mwanangu hapo.
Hebu tulia kaa tulia tumsikilize mistari yake.
Nacho
Maanake mistari mingine Fidikiwa anaimbia. We nani? Kwanza mnamchelewesha mimi naona. Huyu bwana.
Ah, wewe mwache mwache. Mzangu hii kesi mwanangu, kausha kausha.
Kaka.
Wewe kausha.
Tuna njaa kutetea neno bwana.
Baba kausha mwache mwache. Wewe nenda mwanangu.
niondoke.
Ala, mistari peleka huko.
Watakuharibia mwanangu hapa. Ah, baba mwache kwanza. Wewe nenda mwanangu, jisanue mwanangu. Boss setu mwanangu.
Sawa.
Setu barasa, wewe nipe kwanza.
Saba.
Wewe ondoka.
Anazungua kichizi mwanangu. Wewe. Wewe endelea mwanangu. Hichi kijuta kana cha moto.
Sasa unazungumza masuala ya maana ya msosi unakuja na neno tupu.
Maskani.
Masuala mengine ya kuja maskani skani hapa bila taarifa maalum. Simona aweza kutuletea nuksi ujue.
Wanatueleza nusu kweli yani.
Baba hapa kimenuka mwanangu hapa. Kwa mtu kama wale. Ah. Utaambiwa oh mwanangu nenda kanisani Yesu anaokoka, sio Yesu anakuokoa.
Nikakosa sehemu ya akakosa sehemu ya kwenda huko ya kupitia huku.
Yesu sio hapa. Yesu aende huko huko makanisani huko.